Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Naomba tu nukuu, inasema: endapo ajenda ya mkutano huo itahusu kumwondoa madarakani mwenyekiti, mkutano huo utaitishwa na mkurugenzi baada ya kupokea maombi yaliyosainiwa na wajumbe wa halmashauri wasiopungua theluthi mbili ya wajumbe wote. Tatu, baada ya mkurugenzi kupokea maombi kutaka kufanyika kwa mkutano wa kujadili ajenda ya kumwondoa madarakani mwenyekiti ama meya, mkurugenzi atamtaarifu meya au mwenyekiti tuhuma na sababu za kutaka kuondolewa umea mwenyekiti na kumtaka aandae majibu ya tuhuma ndani ya siku 5 na baada ya kupokea tuhuma hizo. Namba 4, mkurugenzi katika muda wa siku 3 baada ya kupokea maelezo ya utetezi kutoka kwa mwenyekiti atawasilisha kwa mkuu wa mkoa tuhuma pamoja na maelezo ya utetezi. Namba 5, mkuu wa mkoa baada ya kupokea taarifa ya mkurugenzi ndani ya muda wa siku 5 ataunda timu ya uchunguzi ambayo itakuwa na wajumbe wasiopungua 3 na wasiozidi 5. Wale wanaendesha vikao leo napiga taarifa.
Mwenyekiti, ombi, samahani, ombi.
Haya, ombi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Tushukuru kwa kutuelekeza kanuni, tufuate, tumesoma kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliwasilisha sisi kama madiwani sahihi zetu kwa mkurugenzi kutokuwa na imani na wewe. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao chetu cha leo tuombe halmashauri, katibu watutendee haki, majibu yetu tuyapate, ndipo tutaendelea na vitu vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Swali inajionyesha.
Mimi ninachotaka nikiseme, alichokuwa anazungumza mstahiki meya alikuwa yuko vizuri, lakini namna ya kupanga ule utaratibu uelekee kwa mujibu wa hizi kanuni imefikia mahala tayari hao madiwani wanasema ameshajiorodhesha kiasi cha moja theluthi imeshapita, wakikosa imani na mstahiki meya. Wanazo sababu za msingi zinazowezekana, kwa sababu tayari tuhuma hizo unazozungumzia alizozungumza mstahiki meya yeye mwenyewe tayari ameshaandikiwa anazo. Sasa kinachokuja kuleta shida ni kwamba muda umeelekea kwenda kuwa muda mrefu, hawajapata majibu ambaye angeweza kuwaelekezea kana kwamba nini kinachoendelea. Kwa mantiki hiyo sasa ni kwamba kwa kuwa hawana imani na yeye, ingeliwezekana hata kaongoza kikao watu wakanyamaza kimya. Hatujawatendea wananchi wetu haki, uwakilishi wetu, na hoja ya msingi ni maendeleo. Hoja ya msingi ni kufikisha huduma mbalimbali, afya, elimu kwenye kata zetu. Ahadi zilizoziahidi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi zimetekelezwa. Hiyo ndio hoja ya wananchi. Wanakuwa na matatizo madiwani kwamba kuna miradi mingine ambayo iendelee, kuna miradi inasuasua na tuperform vizuri. Ndio ni kitu tunachokiona kilichotokea hapa. Lakini kusema kwamba madiwani labda wamefume, hakuna diwani aliyofume hapa.
Naomba nikueleze, umeona nimewasilisha hoja, sio kwamba tumepanga.
Kwa maana tulikwisha kubaliana waheshimiwa madiwani na tulikwisha saini kama waheshimiwa madiwani kutokuwa na imani na mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Sawa eh? Kwa hiyo leo tunachokifanya, viongozi wetu wamechelewesha kutuletea majibu ya maazimio yetu sisi kama waheshimiwa madiwani. Ndio maana tukawasilisha hoja hiyo kwamba tunataka tusikie ile hoja yetu imefikia wapi na ni kwa nini haifanyiwi kazi. Lakini si kwamba tulikuwa tumekwisha panga kwamba kuja kusema hili. Kupanga ni kwamba tulikwisha weka sahihi zetu ziko ofisi ya halmashauri na kwa mkuu wa mkoa.
Vitu gani ambavyo vinafanya msiwe na imani na Bwire?
Tuna hoja tumeziwasilisha na tunategemea majibu kutoka kwake yatakuwa yametoka au hayajatoka. Tuna hoja zetu tumewasilisha zaidi ya hoja 16. Tunachohitaji ni kwamba azimio letu watueleze limefikia wapi. Hakuna maazimio ya chama humu ndani, tuko vyama viwili tofauti. Kwa hiyo hatuna maazimio ya chama na wote madiwani tumesaini kutokana na vyama vyetu. Kama hajasaini mmoja wawili, lakini tulishafikia koramu inayohitajika.
Naomba mtoke hapo wewe.
Anarekodi kabisa na simu, alikuwa anarekodi na simu.
Haina shida.
Hebu fungua mlango, nani muita nani aje hapo? Ima.
Wala isikupe pressure mheshimiwa, tuendelee. Kwa hiyo
Hebu simama, mwambie aje hapo Ima.
tuendelee mstahiki.
Hebu simama hapo, kuna mtu anachungulia hapo.
Anarekodi na simu.
Niwaambie wana Mwanza kwa madiwani wetu hao, mimi nawashangaa sana. Washangaa sana kabisa. Kwa sababu gani? Tuna mambo ya msingi ambayo ilipaswa hoji. Kuna mambo ya msingi ambayo tunayo hapa ambayo yalilazimia kwenye vikao vyetu vya halmashauri, lakini mpaka leo madiwani wamekaa kimya, hawataki kuhoji masuala ambayo kupitia vikao vyetu tumeazimia. Tumeazimia swala la dampo la Buhongwa ambalo limejengwa kinyume na utaratibu, limejengwa chini ya kiwango, tumetumia zaidi ya milioni 600. Tukaazimia kamati ya fedha kwamba ni lazima uchunguzi ufanyike kwenye hilo dampo. Kikao kile kilifanyika tarehe 23 mwezi wa 4, mpaka leo kamati ndiyo kuundwa kuchunguza lile dampo. Nitegemea madiwani hao kama kweli wanaipenda halmashauri wangehoji hilo, kwamba ni kwa nini kamati tume haijaundwa kuchunguza dampo la Buhongwa, kwamba ni kwa nini ile dampo la Buhongwa pesa nyingi imetumika pale kinyume na utaratibu. Haiwezekani ukaniambia car wash na gharimu milioni 150, kwa hali ya kawaida unaweza kamaji ni vitu vya namna hiyo. Ukienda pale ukaangalia vile vijumba viko pale service room na vile vya ofisi zaidi ya milioni 600, si kweli. Sasa ni madiwani ambao kweli wako kwa ajili ya kufanya kazi ya wananchi wangehoji lile pale. Wala singekuja kusema kwamba hatuna imani na nani na mstahiki meya. Lakini lingine mimi nashangaa, nasema nashangaa madiwani hawa. Kama mna kumbukumbu vizuri nyinyi waandishi wa habari, baraza lililoisha la robo ya tatu lililoisha pale, kuna vitu tuliazimia undwe tume ya kuchunguza ujenzi holela na utoaji wa vibali kinyume na utaratibu. Sawa, ambapo mkurugenzi mwenyewe, mkurugenzi wangu, katibu wangu alikiri kwamba kila mjumbe, kila kibali kile kinatoshwa kwa shilingi milioni 50 ili mtu apewe kibali cha ujenzi kwa ile ajenge majengo yao haya, kwa sababu yale zile nyumba zimeshazeeka, zitakiwa zitolewe, zijengwe ghorofa tatu na kuendelea. Matokeo kwa anatoa kibali cha ukarabati, mtu anajenga na kile kibali kile, kwa kauli ya mkurugenzi mwenyewe mbele kikao cha party caucus ya CCM kusema kwamba kilikuwa na kila kibali kwa na kosti milioni 50 50. Nitegemea madiwani wale wangehoji kwamba hizo milioni 50 zilienda kwa nani na zilifanya kazi gani na aliyezichukua hizo pesa amechukuliwa hatua gani? Ndio maswali ya msingi wangeweza kuhoji hawa watu kama kweli wanaipenda halmashauri yao. Ndio swala la msingi la namna hiyo. Lakini kingine, kuna majumba ambayo yamejengwa ovyo ovyo humo mjini kinyume na utaratibu, ambao tulisema kwamba yachunguzwe. Tukaazimia kwenye baraza kwamba majumba yote yaliyojengwa kinyume na utaratibu yachunguzwe. Lakini leo tukasema uundwe tume kwenye kikao cha baraza kama hiki kilichoisha. Mpaka leo hakuna ambacho kimeendelea. Hakuna baraza, hakuna tume imeundwa. Hamna ambacho kimefanyika. So nitegemea hao watu wangehoji kwamba tumeazimia tume mbili ziundwe. Tume ya kwanza ya kamati ya fedha ya tarehe 23. Tume ya pili ya baraza ilifanyika tarehe 1 mwezi wa 5. Tume zote hizo ziundwe kwa maslahi kuangalia kwamba je, halmashauri yetu inaenda sawa sawa, lakini mpaka leo hazijaundwa. Sasa wale nitegemea wangeweza kuhoji. Lakini la tatu, ndugu wajumbe, nenda Fumagila, mradi wa Fumagila magharimu zaidi ya milioni 900. Hata kamati ya fedha imesha juzi mambo shilingi 49 milioni 40 milioni no ilikuwa milioni 49 kuongezea pale. Mradi umegharimu pesa nyingi sana, mpaka leo wananchi wetu wa Kishiri na sehemu zile hawapati maji, na kila siku wanakusanya hela zinaenda kule.
Hakuna kinachoendelea. Kwa mimi nitegemea hawa madiwani wangehoji hapa kwamba mradi wa Fumagira mpaka leo mbona hujakamilika? Mbona umekaa mpaka sasa hakuna kinachoendelea? Mbona wananchi wetu wapati maji? Ni kwa nini pesa nyingi inatumika wananchi lakini maji hayatoki? Haya ndiyo mambo ya msingi ambayo mimi nitegemea madiwani ongeza kuhoji. Lakini pia ukienda dambo la Bongo kuna fidia zinafanyika pale. Fidia zinafanyika ambazo hazijulikani. Tunaambiwa kwamba kuna fidia zimefanyika lakini bado wananchi wanalalamika hawajalipwa fidia. Kwa hiyo dambo la Bongo ndio hakuna fidia imefanyika pale. Lakini cha ajabu ndugu zangu, twende hapa kuleana hapo nyuma. Hapo kuleana hapo. Tukitoka hapo twende hapo kuleana hapo. Kuna nyumba inajengwa hapo. Kinyume na utaratibu iko hapo nyuma. Mkitoka hapo mwende pale nyuma. Kuna nyumba inajengwa hapo kuleana. Kuna mwekezaji amepewa hapo. Kamati ya fedha haijui, mstahiki meya hajui, hamna anayejua, umeelewa? Lakini tayari mwekezaji ameshapewa na ameanza kuchimba msingi na anaendelea na ujenzi. Hivyo ndio vitu tunategemea madiwani wangehoji. Kama kweli ni watu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya wananchi. Madiwani wangu jaribu kuwahoji hivi, nyie jamaa ndugu zangu, kwani mimi nimefanya nini? Kwa sababu ukiangalia tuhuma zao hazina mshiko. Ni vitu vya kufoji, vya kutafuta tafuta tu. Mimi halmashauri sijaiba halmashauri, sijala rushwa, umeelewa? Sijashindwa kufanya kazi yangu, naifanya kwa makini already. Sasa sioni sababu ya msingi watu kubeba kifua kwamba hatumhitaji mstahiki meya. Sijaona sababu ya msingi. Kwa hiyo mimi nataka kuzungumza hapa, mimi nilivyohoji madiwani wangu, kwani shida ni nini? Unajua mstahiki wewe umebana sana, umebana sana tupate hela. Kwa hali ya sasa hivi, serikali ya awamu ya 5, kwa mtu ambaye anataka apate pesa kinyamera, huyo mtu hajipendi. Huyo mtu hajipendi kwa serikali ya awamu ya 5. Unajua kuna kitu kipo. Kuna watu mpaka leo bado wana mitazamo ya miaka ya nyuma. Hawataki kubadilika kulingana na utaratibu uliopo. Wanaamini kabisa kwamba bado 2015, 2020, 15 na 10 ndio hali jinsi ilivyo. Lakini hii ni awamu ya 5. Watu wanahitaji kufanya kazi. Wanakuja, unaomba nafasi ya udiwani, fanya kazi ya wananchi. Umeelewa? Unaomba kazi ya ubunge, fanya kazi ya nini? Ya wananchi. Ukija hapa kwamba unataka unufaikie wananchi, wamekutuma kwamba uje kunufaikia hizo nafasi yako hiyo umea ama udiwani, hapana, unaweza kupata vitu vya namna, unaweza kunufaika kwa staili hiyo. Halmashauri hii imekaa miaka mingi haijapata hati safi. Na kama una kumbukumbu, fuatilia halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini kwa chini ya uongozi wangu wa miaka miwili tuna hati safi. Kwa mara ya kwanza halmashauri ya jiji la Mwanza kupata hati safi, kwa sababu nimesimama imara, nasimamia halmashauri na mambo yanaenda. Hata kama kuna makando kando yanafanyika, lakini sivyo. Lakini najitahidi, tumepata hati safi. Umeelewa? Sasa leo mstahiki meya nimesimamia, nimepata hati safi. Bado nipongezwe, nipewe hongera kwa kazi nzuri. Leo watu wanajiorganize kwamba hatumtaki mstahiki meya.